I just want to take this opportunity, first of all, to thank you very much for your intention to support the Zanzibar government in providing healthcare and other social services to its citizens. And for that matter, I'm very keen to work with you in any possible way so that we can make it happen here in Zanzibar.
Katika mazungumzo yake na taasisi hiyo, Rais Dr. Mwinyi ameihakikishia kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iko tayari kushirikiana katika kuimarisha huduma za kijamii pamoja na zile za kimaendeleo.
Anybody who comes to support us, we are happy to work with them 100%. So do not worry about my support. I will support to facilitate everything you want to do.
Rais Dr. Mwinyi ameipongeza taasisi hiyo kwa utayari wake wa kuunga mkono juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuimarisha sekta ya afya, ikiwa ni pamoja na kusaidia vifaa tiba katika hospitali kuu za Unguja na Pemba, ikiwemo hospitali ya Mnazi Mmoja na vitongoji Pemba. Mapema, Sheikh Ahmad Al Nazir Al Falasi amemweleza Rais Dr. Mwinyi azma ya taasisi anayoiongoza ya kuiunga mkono Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuimarisha sekta ya afya Zanzibar.
Believe me, we will do all the best, inshallah, to help the people of Zanzibar, whatever they need and whatever I can do, inshallah, with your help, we will succeed to do it, inshallah.
Inshallah. Inshallah.
Vile vile Al-Falasi amemweleza Rais Dr. Mwinyi kwamba mbali ya kuunga mkono juhudi hizo, pia amevutiwa na mazingira ya uwekezaji katika sekta ya kilimo na kuahidi kutekeleza azma yake hiyo. Ujumbe huo ambao umefuatana na Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Nasor Ahmed Mazrui, pia unatarajia kutembelea kisiwani Pemba katika hospitali ya vitongoji Chake Chake na Wete. Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.